Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Skendo. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo Zari pamoja na bibie wa kuitwa Ruby walikuwa wanaendelea kujadiliana kuhusu taratibu na mambo yalivyokuwa yanaenda. Mwishoni kabisa Zari akamuuliza bibie Ruby kwamba vipi kuhusu Dr. Fabian, atakubali ukae hapa? Hiyo ilikuwa ni baada ya Ruby kusema kwamba yeye na Mateo Murumbi watakuwa pale katika kambi ya makomando mpaka atakapokamilisha misheni hiyo ya kuweza kuwapata watu ambao wanaendesha yale mauaji. Mambo yaliendaje? Endelea kuwa nami, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 8. Mtunzi ni Patrick CK, director ndio anayekusimulia Simulizi Mix na aliandaa simulizi hii. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya Simulizi Mix app, lakini pia ndani ya SMX app kwa watu unaipata simulizi. Na WhatsApp ni 0677 062 012. Endelea kuwa nami hapa nikujuze nini kilijiri katika simulizi hii nzuri, Skendo, yani Kashfa. Vipi kuhusu Dr. Fabian? Atakubali ukae hapa? Usihofu kuhusu Fabian. Hapa tuko vitani hivyo hakuna tatizo, akasema Ruby. Ukapita muda kidogo alafu Zarina akasema, Ruby, kuna kitu ambacho nataka kukuuliza na utanisamehe. Usijali, uliza. Wewe na Mateo Murumbi kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu? Akauliza. Kwa nini umeuliza hivyo? Ndio namna mlivyokuwa mmemkumbatia Mateo mle chumbani, nikahisi kabisa inawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea, akasema Zarina. Zarina, siwezi kuficha kitu. Mimi na Matayo tumewahi kuwa wapenzi huko nyuma, lakini tuliachana ndipo nikawa nimeolewa na Dr. Fabian. Akajibu Ruby na ukimya mfupi ukapita. Do you still love him? Akaonyesha bado nampenda, akauliza Zarina. Haina umuhimu tena. Mimi naye kwa sasa hivi ni marafiki tu. Answer the question Ruby, do you still love him? Akaonyesha kwamba jibu swali langu Ruby, bado nampenda, akauliza Zarina. Yes I do. Matayo alikuwa ni mwanaume ambaye niliyempenda kwa moyo wangu wote. Na nilikuwa tayari hata kuutoa uhai wangu kwa ajili yake, lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Kwa sasa hivi tayari nina maisha mengine. Nina familia ninayoipenda sana na hata yeye mwenyewe amekwisha endelea na maisha yake, akajibu Ruby. Dr. Fabian anafahamu kama wewe na Matayo mmeshawahi kuwa na mahusiano huko siku za nyuma? Zarina akauliza. Anafahamu, akajibu Ruby. Anachukuliaje kuhusu wewe kufanya kazi kwa ukaribu sana na Matayo? Ni jambo gumu sana kwake. Anafahamu bado nampenda Matayo, lakini hana namna ya kuweza kunizuia nisifanye kazi na Matayo. Nimekwisha mhakikishia kwamba hata kama bado ninampenda Matayo, lakini hakuna chochote ambacho kitaweza kutokea kati yetu. Kwani nafahamu kwamba nimeolewa na ninamheshimu, hivyo siwezi kabisa kwa namna yoyote ile kumsaliti. Matayo na Gosogoso ni ndugu zangu. Sisi ni familia moja. Hivyo kunapotokea tatizo kwa mmoja wetu siwezi kabisa kushindwa kuisaidia kama ninao uwezo, na ndio maana unaniona niko hapa, akasema Ruby. Asante Ruby kwa majibu hayo mazuri, lakini bado kuna kitu ambacho nataka ukifahamu kuhusu wewe na Matayo. Ilikuwaje mkaachana alafu bado mnaendelea kuwa na ukaribu mkubwa namna hii? Ni hadithi ndefu kidogo, lakini ukweli ni kwamba hatukuachana, bali Matayo ndiye ambaye aliyenitaka mimi niendelee na maisha yangu tu kwa kuhofia labda niko naye hataweza kunipa ile furaha ya maisha ambayo naitaka. Maisha ya Matayo yamejaa misukosuko mingi sana, hivyo hakutaka hata maisha yangu yawe katika hatari, na ndio maana akanitaka nitafute mwanaume atakayeweza kunipa furaha na ya maisha. Wakati huo tayari Dr. Fabian alikuwa amekwisha onyesha dalili za kunipenda, hivyo nikaamua kuolewa naye. Dr. Fabian, do you love him? Akauliza Zarina. Yes I do. Nilikubali kuolewa naye akiwa bado na nafasi ndogo sana ndani ya moyo wangu, ambao nafasi yote alikuwa ameichukua Matayo, lakini nilijitahidi kujifunza kumpenda Dr. Fabian na hadi sasa hivi nampenda sana. Ananijali na kunithamini sana. Are you happy? Akauliza Zarina. Zali, this is an interrogation or what? Akamaanisha kwamba tunahojiana au vipi? Akauliza Ruby na Zali akacheka. Ruby, najaribu tu kujifunza kutoka kwako namna jinsi ambavyo uliweza kupitia vikwazo katika mahusiano lakini ukaweza kuhimili na mpaka sasa hivi una furaha. Mimi kwa sasa hivi napitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu ya kimahusiano, akasema Zarina na kuinamisha kichwa. Mambo gani unayapitia Zari? Kama unaweza ukafunguka naweza kukusaidia hata mawazo, akasema Zari. Mpenzi wangu ambaye tumekuwa na mahusiano tangu tukiwa tuko wanafunzi sekondari amebadilika siku za hivi karibuni na kuna kila dalili kwamba muda wote ule mahusiano yetu yatafika mwisho. Nini tatizo? Mtoto. Mtoto? Ruby akashangaa. Ndio, mpenzi wangu anataka mtoto na ndipo tufunge ndoa. Kwani kuna ugumu wote Zari? Mzalie mtoto kama unavyotaka ili kuokoa penzi lenu. Mmetoka mbali, swala kama la mtoto lisiwatenganishe, akasema Ruby. Ruby, kuna tatizo, sina uwezo wa kuzaa. Tumezunguka kwa madaktari wengi lakini imeshindikana. Nimetumia dawa za kila namna imeshindikana, na ndipo mwenzangu alipokuwa ameamua kutafuta mwanamke mwingine na kumpa mimba. Hivi tunavyoongea tuna miezi miwili hatujaonana.
Swala hili linanila akili yangu aisee sana Ruby. Nashindwa kabisa nifanye nini. Kuna wakati nilikuwa nimeingiwa na mawazo kwamba hata ya kumuua huyo mwanamke, lakini nikaondoa wazo hilo. Kwani yule mwanamke hana makosa yote yale. Ruby, kuna wakati ninakuwa najawa na mawazo mabaya sana na ninakuwa na hofu siku moja naweza kufanya jambo baya kweli kweli hadi watu wakaweza kunishangaa, akasema Zarina. Pole sana Zarina, mambo kama yanayotokea wanawake wengi sana siku hizi na si wewe peke yako. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wanawake kukosa uwezo wa kubeba mimba siku hizi, lakini hii si sababu ya kuweza kukufanya eti unyanyasike wala eti kukufanya eti uchukue maamuzi mabaya ambayo hayana faida kwako. Naomba nikueleze ukweli Zarina. Mwanaume hakupendi kama anavyodai. Kama kweli angekuwa na mapenzi ya dhati kwako, angekubaliana na hali ulionayo na nyote mkamshukuru Mungu, kwani ndiye mwenye kuweza kupanga kila kitu. Imekuwa kutangaza ndoa pale tu ambapo anaona mwanamke tayari ni mjamzito. Hiki si kitu kizuri hata kidogo. Je, wanawake ambao hawana uwezo wa kubeba mimba hawana haki ya kuolewa? Hili jambo linawakumba wanawake wengi sana. Ninachoweza kukushauri, usishughulike naye. Endelea na maisha yako, naye mwache aendelee na maisha yake, kwani alichokuwa anakitafuta kwako ni mtoto tu. Usiache kumwomba Mungu, na nakuhakikishia kwamba siku moja utampata mwanaume ambaye atakuwa tayari kabisa kuoa hata kama huna uwezo wa kumzalia mtoto, akasema Ruby. Asante Ruby kwa ushauri wako. Kidogo najiona kwamba nimetoa mzigo mzito sana ambao nilikuwa nimeubeba, akasema Zarina. Ni kweli ni mzigo mzito sana na ni jambo ambalo linaloumiza mno kwa mwanamke kukosa mtoto, lakini inaumiza zaidi pale swala hilo linapogeuka kwamba ni fimbo ya kuweza kuadhibu. Sahau kuhusu wanaume na jielekeze katika kazi. By the way, kuna mchungaji mmoja ambaye ametangaza neema kwa wanawake wote ambao hawana wanaume kwamba kuna upepo sijui unaitwaje utavuma na kuwaleta wanaume kwa wanawake wote ambao bado hawajaolewa na wanahitaji wanaume wa kuoa. Inawezekana nawe pia ukapitiwa na upepo huo na ukabahatika, akasema Ruby. Na Zali akaangua kicheko kikubwa hadi machozi yakamtoka. Asante Ruby kwa kunichekesha. Ni muda mrefu sijacheka namna hii aisee. Kitu gani kimekufurahisha namna hiyo? Ni hao wanaume watakaoletwa na upepo, akasema Zali na kuangua kitena kicheko. Cheka tu wakati wenzako wanapata wanaume huko, akasema Ruby, naye pia akaanza kucheka. Ruby, unaamini katika mambo hayo? Kwa Mungu kila kitu kinawezekana, akasema Ruby. I believe in God, lakini ila mwanaume kuletwa na upepo limenifanya nicheke sana. Inawezekana hata huyu wa Kongo pia alikuwa ameletwa na kimbunga na ndio maana akanyamaza Zarina baada ya mmoja kati ya madaktari kutoka. Matayo amezinduka, akasema daktari. Asante Mungu, akasema Ruby huku akiwa ananyanyuka akatembea haraka haraka kwenda katika chumba alimo Matayo, akaingia na kumkuta Matayo tayari amekwisha rejea na fahamu. Matayo, akasema Ruby kwa furaha, na Matayo akapatwa na mshangao mkubwa kuamini kumuona Ruby mara pale. Ruby, akasema Matayo. Ruby akamfuata na kumkumbatia. Mungu, nitakulipa nini kwa jambo hili kubwa sana? Akasema Ruby huku macho yake yakilengwa na machozi. Kweli huu ni muujiza mkubwa sana. Sikutegemea kabisa kama ningeweza kuona tena Ruby. I thought, oh my God. Matayo akashindwa kabisa kuendelea na kumkumbatia Ruby kwa nguvu sana. Tell me if this is real. Akasema Matayo kwamba niambie kama hiki ni kitu cha kweli. It is really Matayo. You are free. Akamaanisha kwamba ni kweli Matayo uko huru. Akasema Ruby, na Matayo machozi ya furaha yakamtoka. Thank you Ruby. Sikutegemea kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho gari ambalo lilipokuwa limeanguka nilisikia milio ya risasi nikajua jamaa wamekuja kunimaliza kabisa, akasema Matayo. It was us. Ni sisi tulikuwa tumefanya mission ile ya kuweza kukutoa katika mikono ya polisi. You are safe now Matayo. Akimaanisha uko salama sasa. Akasema Ruby. Asante sana Ruby, sina cha kukulipa, akasema Matayo. Matayo, for you I can move the mountain. I think you know that. Akasema kwamba Matayo, kwa ajili yako naweza nikahamisha milima. Najua nalijua hilo, akasema Ruby. Oh, that is so sweet. Akionyesha kwamba hiyo ni tamu jamani. Akawaza Zarina ambaye alikuwa amesimama pembeni akiwa anawatizama. Watu hawa bado wanapendana sana. Akawaza Zarina baada ya Matayo na Ruby kukumbatiana tena. Matayo, kutana na Zarina Fahem, huyu ndio mkurugenzi wa SNSA kwa sasa. Ndiye aliyechukua nafasi yangu mimi. Ruby akafanya utambulisho. Hello Matayo Murumbi, nimefurahi kuonana na wewe, akasema Zarina na kumpa Matayo mkono. Hello Zarina, hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Asante sana nyote kwa hiki mlichokifanya, sikutegemea kabisa ise. Hapa niko wapi? Hapa upo katika kambi ya makomando wa SNSA, ni sehemu pekee ambako utakuwa salama kwa sasa hivi. No, I need to go somewhere else. I have my reasons. Akisema kwamba hapana, nahitaji kwenda mahali fulani na sababu zangu, akasema Matayo. Matayo, hapa ni sehemu ambako tunaamini kabisa kwamba utakuwa salama zaidi kuliko sehemu nyingine yote ile, akasema Ruby. Nalifahamu hilo Ruby, lakini sitaki kuwepo hapa. Kama hamwezi kunitafutia sehemu salama zaidi, basi nitatafuta mwenyewe mahali ambapo nitakapoona kama panafaa. Matayo, don't be stubborn. Akasema Ruby kwamba acha usumbufu Matayo. Ni vipi kama tukimpeleka nyumbani kwangu? Ni sehemu salama Naishi mwenyewe na kuna mfumo mzuri sana wa ulinzi, akasema Zarina. Are you sure? Luba kauliza. Hakuna tatizo, tunaweza tu kuhamishia ofisi pale nyumbani kwangu. Hakuna tatizo, tunaweza kuhamishia tu ofisi pale nyumbani kwangu, Zarina akashauri. Matayo akaeleza wazo lile, Zarina akalikubali, kisha maandalizi ya kumhamisha kumpeleka nyumbani kwa Zarina yakaanza. Mwaka mmoja uliopita, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa kutulia msikilizaji, ni kusimulie sasa chanzo halisi cha mambo haya ni nini upate kujua. Bendera za nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zilipepea katika jengo ambako unafanyika mkutano wa kilele cha jumuiya hiyo. Jumuiya ya marais 15 kutoka nchi 16 wanachama wa jumuiya ya SADC tayari walikuwa wamekwisha wasili jijini Dar es Salaam kuhudhuria mkutano huo ambao nchi ya Tanzania itarajiwa kuweza kuchukua wenyeji wa jumuiya hiyo kwa mwaka mmoja. Kabla ya mkutano huo wa marais kulitanguliwa na mikutano kadhaa ya utangulizi na washirika zaidi ya 2000 walihudhuria maonesho ya bidhaa na za viwandani kutoka katika nchi za wanachama. Rais Festus Mayunguru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyekuwa amefungua mkutano huo wa kilele, na katika hotuba yake ambayo alikuwa ameitoa baada ya kukabidhiwa uwenyekiti alieleza mambo mengi ambayo Tanzania ikiyafanya katika mwaka. Miongoni mwa mambo ambayo aliyasisitiza ni kuhusiana na mapambano dhidi ya biashara za madawa ya kulevya. Waheshimiwa viongozi, siwezi kumaliza hotuba yangu bila kuzungumzia biashara ya madawa ya kulevya, akasema Rais Festus, na ukumbi ukapiga makofi. Ndugu zangu marais na wote mliohudhuria mkutano huu, kwa miaka ya hivi karibuni sote tumeshuhudia kukua na kustawi kwa biashara ya dawa za kulevya katika ukanda wetu wa SADC. Katika bara zima la Afrika duniani kwa ujumla, kumekuwa kuna juhudi mbalimbali zinazofanyika duniani kukabiliana na biashara hii ya madawa ya kulevya, lakini juhudi hizi zimekuwa zikikabiliana na ugumu, kwani wafanyabiashara wa dawa za kulevya wamekuwa wakibuni na kubadili mbinu za usafirishaji kila uchao. Bara la Afrika limekuwa ni njia ya kuweza kupitisha dawa za kulevya kutoka kwa wazalishaji kwenda katika masoko makubwa ambayo ni nchi za Ulaya na Asia. Taarifa zinaonyesha kwamba kiasi kikubwa cha madawa ya kulevya aina ya kokaini kilipitishwa katika nchi za magharibi na kaskazini mwa Afrika kwenda bara la Ulaya. Nchi za ukanda wa SADC zimekuwa pia ni njia kuu ya kuweza kupitisha dawa za kulevya hasa heroin kutoka katika nchi za Asia. Licha ya juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na nchi zetu kupambana na kudhibiti biashara hii, lakini mtandao wake umekuwa ukipanuka siku hadi siku na vijana wetu wengi kuvutiwa na biashara hiyo kwa tamaa ya kupata utajiri wa haraka haraka, na ndio maana wamekuwa wakikubali kubeba na kusafirisha dawa hizo wakiwa wamezificha matumboni mwao na kadhalika. Takwimu za dawa zilizokamatwa zinatisha na kutufanya tujiulize maswali. Je, tunafanya juhudi za kutosha kukabiliana na biashara hii inayoendelea kushika kasi sana kama moto wa nyika? Akauliza Rais Festus, akanyamaza kidogo alafu akasema, ndugu zangu, jibu la swala hili ni kwamba bado hatujachukua hatua za kutosha kudhibiti biashara hii, na ndio maana imeendelea kustawi. Wote tunafahamu kwamba wanaoendesha biashara hii si watu wadogo, ni matajiri wakubwa na wengine ni viongozi wa serikali. Hivyo kufanya vita hii iwe ngumu zaidi, na katika baadhi ya nchi japo wanafahamu wanaohusika na biashara hii, lakini wameshindwa kabisa kuwachukulia hatua kutokana na watu wao ama kuwa na ukaribu na viongozi wakuu wa nchi au kuwa na nyadhifa kubwa serikalini au ni watu wenye uwezo mkubwa kifedha na kuheshimika katika jamii zetu. Ndugu marais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali nitaja kwamba Afrika limekuwa ni lango la kuingizia na kusafirisha dawa za kulevya kwenda katika masoko makubwa ya Ulaya na Asia. Dawa hizi zinapopita katika nchi zote ambazo zinapelekwa nje ya bara letu, bali kiasi hubaki kwa ajili ya kuweza katika soko la Afrika ambalo limeendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Wafanyabiashara hawa wamekuwa wakiwalenga watu wa kipato cha kati, hasa vijana, na kuwaingiza katika matumizi ya dawa ya kulevya, na zipo taarifa kwamba wakati mwingine wafanyabiashara hawa wamekuwa wakigawa dawa hizi bure kabisa zikiwa katika mfumo wa pipi kwa wanafunzi wa shule ili kuanza kuwazoesha kutumia dawa hizi kwa madhumuni ya kuweza kukuza soko lao. Ndugu zangu marais, mabibi na mabwana, sisi ambao tumepewa dhamana ya kuweza kuwaongoza watu wetu tunapaswa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali na za haraka ili kuweza kuokoa kizazi chetu kutumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kama hali ilivyo sasa, ikiachwa iendelee, miaka 10 ijayo mataifa yetu yatajikuta yakiwa na upungufu mkubwa wa nguvu kazi, kwani asilimia kubwa ya vijana ambao ndio nguvu kazi watakuwa wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, na kama sote tunavyoelewa, mtu ambaye amejiingiza katika matumizi ya dawa kulevya hizi, uwezo wake wa kufanya kazi unapungua au kushindwa kabisa kufanya kazi. Muda wote hufikiria kupata pesa ya kuweza kununua dawa za kulevya na kuwafanya wengi wao kutumbukia katika uhalifu. Mtumiaji wa dawa hizi anaweza hata akamua mzazi wake ili kupata fedha za kununulia madawa hayo. Waheshimiwa viongozi wenzangu, kama tusipochukua hatua kali sasa hivi, miaka 10 ijayo bara la Afrika halitakuwa sehemu salama ya kuishi kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watumiaji wa madawa ya kulevya ambao watakuwa wamejiingiza katika uhalifu mkubwa. Kama hilo litatokea, tunaopaswa kulaumiwa ni sisi viongozi wa sasa hivi ambao hatuoneshi kuchukua hatua madhubuti za udhibiti wa biashara hii. Na simfundishi Mungu kazi, lakini nasema wazi kabisa kwamba tutastahili adhabu kali pale tutakapokuwa tumeaga dunia hii kwa kushindwa kuwakinga watoto wetu dhidi ya madawa ya kulevya wakati kila kitu kipo katika mikono yetu. Akasema kwa msisitizo Rais Festus na kupigiwa makofi mengi sana. Nataka niwaambie ndugu marais na wote ambao walihudhuria mkutano huu kwamba sisi Tanzania kama mwenyekiti wa jumuiya ya SADC tayari tuna mkakati mzito na tumedhamiria kutumia kila nguvu na uwezo tulionao katika kuhakikisha kwamba tunamaliza jambo hili la dawa za kulevya katika ardhi yetu. Na wahakikishia tena ndugu zangu kwamba tumeamua na hatuna mchezo katika hili. Hii ni vita kama vita nyingine, kwani wafanyabiashara hawa ni wauaji, hawana huruma hata kidogo. Hivyo na sisi pia tumejipanga vyema kabisa, hatutakuwa na huruma na yeyote yule atakayejihusisha na biashara hii. Baadhi ya wafanyabiashara hao wana makundi makubwa ambayo yanayomiliki silaha kali, hivyo na sisi pia tumejipanga kutumia silaha kali zaidi ya wao kukabiliana nao. Ndugu zangu, narudia tena kuhakikishia kwamba sisi Tanzania tumedhamiria kuingia vitani dhidi ya watu hawa, lakini vita hii haitakuwa na maana au haitaleta matokeo mazuri kama nchi nyingine za SADC hazitachukua hatua za makusudi kabisa za kukabiliana na biashara hii haramu. Tunayo orodha ya wafanyabiashara wakubwa katika kila nchi ndani ya SADC, na nitamkabidhi kila rais orodha ya wafanyabiashara wa madawa ya kulevya walio katika nchi yake kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua za haraka. Vita hii tutashinda kama nchi zote za ukanda huu wa SADC tutasimama pamoja. Watanzania tuna methali inasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Hivyo basi nahimiza ushirikiano mkubwa, na katika kipindi chetu cha uongozi wa mwaka mmoja tutaweka msisitizo mkubwa sana katika swala hilo na kuifanya iwe ni ajenda ya kudumu katika SADC. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Festus Mayungulu alikuwa anatoa katika mkutano mkuu wa SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo nchi ya Tanzania ilikabidhiwa uwenyekiti wa jumuiya hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Cape Town, Afrika ya Kusini. Ndege ya kifahari aina ya Airbus A318 ilitua katika uwanja mkubwa wa ndege uliopo katika shamba kubwa la zabibu nje kidogo ya jiji la Cape Town linalomilikiwa na bilionea Roberto Zuro, raia wa Afrika Kusini mwenye asili ya Italia. Katikati ya shamba hilo kulikuwa kuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza mvinyo wa zabibu uliojizoelea umaarufu mkubwa sana katika nchi za Ulaya. Mlango wa ndege ukafunguliwa, ngazi ikashushwa, halafu wakashuka walinzi wanne na kusimama pembeni ya ngazi, na baada ya dakika 5 mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya nchini Mexico, bilionea Juan Castro akashuka akiwa ameongozana na mke wake pamoja na walinzi 7. Roberto Zuro na mke wake Martina Durante wakasogelea ndege ile wakawapokea wageni wao. Juan na Roberto wakasalimiana kwa furaha, alafu kila mmoja akamsalimia mke wa mwenzake. Roberto na mke wake wakaongozana na Juan na mkewe wakaelekea ndani ya jumba hilo kubwa sana la kifahari. Dakika 15 baada ya Juan Castro kuwasili, ndege nyingine aina ya Gulfstream G550 ikatua katika uwanja ule. Akashuka na Bi Cassiano Muyenzi kutoka Tanzania akiwa ameongozana na msichana mmoja mwenye umbo dogo lakini mrembo sana. Roberto na mke wake waliwapokea Cassiano na msichana aliyeongozana naye, wakawakaribisha sebleni ambako waliokuta Juan Castro na mke wake. Ilikuwa ni furaha tupu pale sebleni kwa Juan kuonana na Bernard. Dakika chache baadaye helikopta ikatua na akashuka bilionea Bandile Dlamini akitokea katika jiji la Pretoria, na akiwa ameongozana na mke wake. Roberto akawapokea na kuwakaribisha ndani.
Baada ya kusalimiana, Roberto akakaribisha wageni wake katika sehemu ya juu ya jumba lake la kifahari kulikuwa kumeandaliwa chakula maalum kwa ajili yao. Wakapata chakula huku wakiendelea na mazungumzo mbalimbali, kwa ni muda mrefu hawakuwa wameonana ana kwa ana. Baada ya chakula, kila mmoja akapelekwa katika chumba alichokuwa ameandaliwa kwa ajili ya mapumziko. Wakati wengine wakipumzika, Roberto akamwomba Kasiano wazungumze kidogo. Nimefurahi tumeonana Kasiano, habari za Tanzania? Akauliza Roberto. Tanzania kwema kabisa isee. Vipi huku mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vyema pia. Nimeshangaa kidogo kuto kumuona shemeji Rita. Kwa nini sasa hujaongozana naye? Kasiano akatabasamu kidogo alafu akasema, sijaweza kuambatana na Rita kwa sababu kuna kongamano kubwa sana la wanawake kuanzia kesho ambalo anatakiwa kuhudhuria. Akasema, huyu uliyekuja naye hapa ni binti yako? Hongera, una binti mrembo sana. Akasema Roberto na wote wakacheka. Anaitwa Zoe Watwila, si binti yangu. Akasema Kasiano. Roberto akapatwa na mshangao. Unamaanisha? Roberto akataka kusema kitu, Kasiano akamkatisha kwa kutikisa kichwa. Roberto akampa mkono wa pongezi. Hongera na kupongeza Kasiano, wewe uaga ufanye makosa unapochagua. Mtoto yule ana uzuri wa ajabu kabisa. Ni mtoto wa mchungaji wa kanisa langu na mimi ndiye ambaye ninayemgharamia masomo yake katika shule ya kimataifa. Hivyo kila pale ninapokuwa nahitaji mtu wa kuweza kunituliza akili yangu, Zoe huwa karibu sana. Akasema Kasiano. Kasiano, utanisamehe kwa hili ninalotaka kukuambia, lakini kwa uzuri wa huyu mtoto jina hilo la Zoe halimfai kabisa. Mtafutie jina ambalo litakaloendana na uzuri wake. Akasema Roberto na kuwasha sigara kubwa akavuta mikupo kadhaa, halafu akasema, nimekumbuka kitu. Zoe anafanana japo sio sana na yule mwanamitindo wa Marekani Naomi Campbell. Mbadilishe jina, muite Naomi, jina hilo litaendana sana na uzuri wake. Muite Naomi Bambi. Bambi ni jina la Kiitaliano linalomaanisha msichana mdogo. Akasema Roberto na wote wakacheka. Kasiano, mtunze sana huyo msichana kwani tunawahitaji sana wasichana wa namna hii katika biashara. Hilo ndilo dhumuni langu na ndio maana nimekuja naye hapa ili kuanza kumzoesha mazingira taratibu aweze kuwafahamu na kuwazoea marafiki zangu. Nataka kuanza kumuondoa katika maisha yale ya dini aliyokulia na kumfundisha maisha ya starehe. Naamini siku moja atakuwa ni mmoja kati ya watu wetu wazuri sana katika biashara. Akasema Kasiano. Nashukuru sana Kasiano kwa ufafanuzi huo. Ni hicho tu ambacho nilichokuwa nataka kukifahamu. Nilikuwa ninajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na yule binti malaika. Sasa unaweza kwenda kuendelea kupumzika tu. Akasema Roberto, na Kasiano akarejea chumbani kwake ambako alimkuta Zoe akiwepo kitandani amejilaza akiwa amevalia nguo za ndani zenye rangi nyeupe. Kasiano alihisi mwili wote ukimsisimuka baada ya kumkuta Zoe akiwepo katika mavazi yale. Zoe, unajua sana kuivuruga akili yangu wewe, akasema Kasiano akimtizama Zoe kwa matamanio. Mbona nitazama hivyo? Njoo mpenzi na kusubiri, akasema Zoe kwa sauti laini, na Kasiano akavua nguo haraka haraka na kupanda kitandani ambako ilipigwa mechi haraka haraka ambayo ilimwacha hoi na Bi Kasiano. Zoe, sijui nikwambie nini ujue namna jinsi ambavyo ninakupenda. Maneno pekee hayatoshi kukueleza namna jinsi ulivyoingia na kujaa ndani ya moyo wangu. Na kuahidi Zoe, yote utakachokitaka ni utakipata, hata kama ukitaka nikununulie ndege mimi niko tayari. Akasema Kasiano, na Zoe akatoa kicheko kidogo. Si masiara Zoe, ninamaanisha kabisa ninachokisema. Chochote unachokitaka, hata kama ukitaka ndege nitakununulia, kwani pesa kwangu sio tatizo. Nina pesa kama mchanga. Akasema Kasiano, na Zoe akamkumbatia kwa furaha na kummwagia mabusu. Nina bahati sana kukupata baba askofu, akasema Zoe, na Kasiano akamkatisha. Zoe, mara nyingi nimeshakukataza kuniita majina hayo tukiwa tuko faragha. Niite mpenzi au Kasiano au Kasiano inatosha. Sawa mpenzi, akajibu Zoe huku akiwa anamchezea chezea kifuani. Mpenzi, nimefurahi sana kuongozana na wewe katika safari hii. Marafiki zako wakarimu sana, lakini utaambia mimi nani wako? Akauliza Zoe, na Kasiano akatoa kicheko kidogo, alafu akainuka akaenda mezani. Akamimina mvinyo katika glasi mbili na moja akampatia Zoe, alafu wakaunganisha glasi. Wewe ni ua la moyo wangu. Wewe ni malaika wangu, itoshe tu kusema kwamba wewe ni kila kitu kwangu na sioni aibu kutambulisha hata mbele za marafiki zangu kwamba wewe ni mpenzi wangu. Akasema Kasiano na kumbusu Zoe. Nachokuomba Zoe ni usiri, jambo hili halipaswi kabisa kujulikana. Nafikiria kutafutia shule nje ya nchi, nijaribu kumshawishi baba yako akubali na nitakuwa na kutembelea mara kwa mara huko. Akasema Kasiano. Nitafurahi sana mpenzi, akajibu Zoe. Kuna jambo jingine ambalo nataka kukuambia. Jambo gani hilo? Akauliza Zoe huku akiwa anamtizama Kasiano kwa macho yake malegevu. Nataka nikubadili jina lako. Unibadili jina? Ndio. Nataka nikufanye wa kimataifa zaidi. Jina lako hilo la Zoe ni baya, lakini nataka nikupe jina zuri sana zaidi ambalo kama utalipenda basi ndilo utakalokuwa unalitumia bila wazazi wako wenye kufahamu. Jina gani unataka kunipa?
Naomi Bambi. Akasema Kasiano na kumtazama Zoe huku akitabasamu. Unalipenda? Ndio, ni jina zuri. Asante kwa kulipenda. Tutalizungumzia zaidi hilo jambo, kwa sasa tupumzike kwanza. Akasema Kasiano ambaye alionekana kuchoka. Saa 11 za jioni Roberto na wageni wake wakaelekea katika shamba la farasi. Kulikuwa na farasi zaidi ya 20. Wageni wa Roberto wakashuhudia mbio za farasi na michezo mbalimbali ya kutumia farasi. Kijua kilipozama wakarejea katika makazi ya Roberto, huku kila mmoja akionekana kuwa na tabasamu usoni kwa burudani ile nzuri sana. Chakula cha jioni kikaandaliwa katika bustani, huku bendi ya muziki wa mashambani ikitumbuiza muziki mzuri sana. Hawakuwa peke yao, Roberto alikuwa amewaalika baadhi ya marafiki zake wakajumuika katika chakula kile cha jioni alichokuwa amekiandaa kwa heshima ya wageni wake. Mvinyo ghali kabisa ndio ambao ulikuwa umewekwa usiku ule uliokuwa ni wa kipekee kwa kila aliyekuwepo. Wanamuziki wale walijikuta wakioga noti kwa umahiri wao wa kuwaburudisha wageni kwa nyimbo mbalimbali. Ilipotimu saa 7 za usiku, wageni wakarejea vyumbani mwao kupumzika, kujiandaa na siku inayofuata. Saa 4 za asubuhi Roberto na wageni wake wakajifungia katika chumba maalum kwa vikao. Ni chumba kilichotengenezwa kwa namna yake ili kuweza kukidhi vikao vya siri. Wanawake wao walikwenda kuzunguka sehemu mbalimbali za shamba lile kubwa la zabibu. Ndugu zangu, nimefurahi sana kwa sote kukutana hapa siku ya leo. Japo tumekuwa tukiwasiliana kwa simu hata kwa njia ya video, lakini ni tofauti kabisa na kukutana ana kwa ana namna hii. Nimefurahi tumekutana sote na mkuu wetu Johnny Castiro ambaye nilimwomba ahudhurie kikao hiki naye pia akakubali. Roberto akafungua kikao. Kikubwa nilichotaka tukutane hapa wote ni kuzungumzia masuala muhimu kuhusiana na biashara zetu. Ni vyema kila baada ya muda fulani tukakutana kama hivi na kuzungumza changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika biashara zetu. Haya ni maelezo kutoka kwa Madam Bella kwamba tukutane na tutafute suluhu ya kukabiliana na vikwazo vinavyoendelea kuibuka katika biashara yetu. Akasema Roberto na kunyamaza kidogo. Siku mbili zilizopita wakuu wa nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC walikutana jijini Dar es Salaam, Tanzania katika mkutano mkuu wa jumuiya hiyo, na Tanzania imepewa uwenyekiti wa jumuiya kwa mwaka mmoja. Tanzania tayari imefuatilia na kujua kinachoendelea katika mkutano huo, lakini kwa ufupi tu ni kwamba yamesainiwa maadhimio kadhaa katika mkutano huo, lakini maazimio haya yote hayana athari zote kwetu. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Kikubwa ambacho kinatugusa katika mkutano huo ni hotuba aliyokuwa ameitoa mwenyekiti mpya ambaye ni rais wa Tanzania. Hotuba yake haikuwa mbaya, lakini iliharibu hapa. Akasema Roberto na kuwasha runinga kubwa iliyokuwa mle ndani, akacheza kipande cha hotuba ya Rais Festus Mayungu aliyokuwa ameitoa katika mkutano wa SADC ambao ulikuwa umefanyika nchini Tanzania. Hotuba hii ilitolewa kwa lugha ya Kiswahili, hivyo naomba Kasiano utoe tafsiri ili watu wote humu ndani waweze kuelewa alichokizungumza Rais wa Tanzania. Akasema Roberto, na Kasiano akaanza kutoa tafsiri ya hotuba ile kwa lugha ya Kiingereza. Ilimalizika sehemu ile ya hotuba ya Rais Festus ambayo ilizungumzia kuhusiana na vita dhidi ya biashara za madawa ya kulevya. Watu wote wakawa kimya wakitazamana. Asante Kasiano kwa tafsiri, naamini kabisa wote tumeelewana vizuri. Lakini mambo hayakuishia hapo. Walikutana tena faragha na kuendelea kulizungumzia zaidi swala hili, na hapo ndipo Rais wa Tanzania alipowakabidhi marais wake orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa madawa za kulevya katika kila nchi. Viongozi hao wametangaza vita, na hii vita sio ndogo. Japokuwa sio marais wote wako tayari kuingia katika vita hii, kwani baadhi yao wanafaidika na biashara hii, lakini kwa ushawishi wa serikali ya Tanzania ambayo ndio mwenyekiti wa jumuiya kwa sasa hivi, watalazimika kuungana katika hii vita. Hivyo ndugu zangu, tuna kazi ya kufanya mbele yetu. Kama wao wanavyotangaza vita, na sisi lazima tuwe tayari kuweza kuingia vitani. Kila mbinu lazima itumike katika kutafuta ushindi wa hii vita. Kikao chetu hiki kijielekeze katika kutafuta jawabu namna tutakavyoweza kukabiliana na hii vita ambayo iliyotangazwa. Karibuni kwa mawazo, akasema Roberto. Namfahamu huyu rais ambaye hana masihara katika kile anachokisema. Kama ametangaza vita dhidi ya biashara hii, ni wazi kabisa vita ni ya kweli, na hata kama hatapata uungwaji mkono kutoka marais wengine, lakini yeye ameapa kuwamaliza wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini Tanzania. Tangu ameingia madarakani, zaidi ya wafanyabiashara 150 wakubwa wamekwisha kamatwa. Rais aliwataka wananchi kuwataja wafanyabiashara wa dawa za kulevya na majina. Wengi yametajwa na wanafanyiwa uchunguzi, na ndio sababu ambayo wamewakamata watu wote hao. Rais Festus ni mtu asiyeyumba katika msimamo wake, hivyo nauona ugumu wa hii vita ambayo aliyoitangaza, akasema Kasiano.
Asante Kasiano kwa kutupa picha pana ya rais wa Tanzania pamoja na misimamo yake na dhamira yake ya kutaka kupambana na biashara hii. Lakini hatupaswi kuingiwa na hofu. Yeye si wa kwanza kutangaza vita hii. Mataifa makubwa yenye nguvu kubwa, mbinu na teknolojia kushinda Tanzania yamekwisha tangaza vita, lakini biashara hii imeendelea kushamili kila uchao. Hivyo hatupaswi kabisa kutishwa na mtu mmoja au nchi moja kama Tanzania au nchi ya ukanda huu wa SADC. Akasema Roberto na kuwasha sigara yake kubwa. Nimeanza biashara hii nikiwa na miaka 16, akasema Juani Castillo. Niliacha shule kutokana na ufukara mkubwa katika familia yetu kiasi kwamba kuna wakati tulikuwa tunakosa hata mlo wa usiku. Nimepitia mengi sana. Sikumbuki ni mara ngapi nimenusurika kuuawa, lakini ni mara nyingi sana. Mwili wangu una makovu mengi ya risasi ambazo zinataka kunitoa uhai, lakini mpaka leo hii niko hai na naendelea na biashara. Haikuwa rahisi kufika hapa nilipofika, na nathubutu kusema kwamba naifahamu biashara hii kuliko ninyi nyote. Hivyo hii vita walioitangaza marais ni kitu kidogo sana. Tumekuwa tukipambana na vikosi vya Marekani kwa miaka mingi sana, ndio maana kuja kwa kuja kuwekeza Afrika. Nchi za Afrika ndio kwanza zinaamka usingizini wakati tayari tumekwisha tengeneza mtandao mkubwa ambao sio rahisi kuweza kusaparatisha. Nawahakikishia hii ndugu zangu kwamba hii vita ni rahisi sana na wala hatupaswi kushika silaha kupigana. Akasema Juan Castillo, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa wa madawa za kulevya. Nchi za SADC zinataka kuungana kuendesha kwa pamoja mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Sisi tunachotaka kukifanya ni kuvuruga umoja wao. Kivipi Juan? Akaulizwa Bandiel Lamini ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya nchini Afrika Kusini. Kwa ajili ya biashara zetu tunahitaji sana Tanzania, Msumbiji na Afrika Kusini. Hao wote wapo katika jumuiya ya SADC. Hivyo basi tunataka kuweza kuleta mvurugano mkubwa katika jumuiya hii na kuwafanya washindwe kuzungumza lugha moja. Wakishindwa kuelewana miongoni mwa nchi wanachama, hawataweza kabisa kutekeleza vita hii. Tuwajengee chuki raia wa nchi za SADC. Wachukiane, yani wao kwa wao, na wakati wakiwa wanagombana sisi biashara zetu zitaendelea kama kawaida. Mpango wenyewe ni huu hapa. Afrika Kusini kuna raia kutoka karibu mataifa yote ya Afrika. Tunataka kuweza kujenga chuki kati ya raia wa Afrika Kusini dhidi ya wageni na hatimaye wageni waanze kushambuliwa na kuchomewa biashara na hata kuwaua. Zoezi hili litawahusu wale wageni wanaotoka nchi za Afrika, hasa ukanda wa SADC. Raia kutoka nchi nyingine za Asia au Ulaya wasiguswe katika vurugu hizo. Mlionaje wazo hilo? Akauliza John Castillo. Ni wazo zuri sana hilo. Kweli wewe ni mkongwe katika hii biashara na unazifahamu mbinu nyingi zaidi yetu sisi. Kwa upande wangu nadhani kwamba hiyo ni mbinu nzuri sana na ninaiunga mkono, akasema Roberto, na wengine wote wakakubaliana na wazo la John Cristiano. Nawashukuruni sana kwa kulikubali wazo langu. Roberto na Bandile, ninyi kwa kuwa mko hapa Afrika Kusini mnatakiwa kuweza kuanza kulitengenezea mikakati ya haraka sana jambo hili, akasema Juan. Wanasiasa wengine nafahamiana nao na wengine wamekuwa wakinitegemea mimi sana katika masuala ya kifedha kuendesha mambo ya kisiasa. Nitawatumia baadhi ya wanasiasa kuanza kupandikiza chuki miongoni mwa raia wa Afrika Kusini kwamba wageni hasa wale kutoka mataifa ya Afrika wamekuja kuchukua ajira zao, na hivyo mkakati wa kuweza kuwaondoa kwa kutumia nguvu utaanza. Naamini kampeni itafanikiwa sana pale watakapokuwa wameanza kuwaua na biashara zao kuchoma moto. Jumuiya ya kimataifa itapaza sauti kulaani na nchi za Kiafrika hazitabaki nyuma, lazima zitalaani vitendo hivyo na itajengeka chuki dhidi ya raia wa Afrika Kusini walio katika nchi nyingine za bara la Afrika, akasema Roberto. Baada ya vurugu hizo kuanza, nitapaza sauti kulaani, na kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa umoja wa viongozi wa dini Tanzania, nitapaza sauti na kuwataka viongozi wengine wa dini wapaze sauti zao kulaani jambo hilo, na kwa pamoja tutaitaka serikali kuweza kuwarejesha nyumbani raia wake walioko nchini Afrika Kusini. Kama haitoshi, nitakodisha ndege kwa ajili ya kuweza kuwarejesha nyumbani raia wote wa Tanzania, na kitendo hicho kitakuwa ni chanzo cha chuki kubwa kwa raia wa Afrika Kusini. Mahusiano kati ya taifa na taifa yatapungua na kudhoofisha vita dhidi ya dawa za kulevya ambayo wamezamilia kuweza kuifanya, akasema Kasiano Muyenzi. Hii ndio faida ya kutengeneza mtandao mpana. Huwezi amini sisi hapa wachache, lakini tumelishika bara zima la Afrika na tunaweza kufanya chochote kile, akasema Juani Castillo, na wote wakagonganisha glasi. Kwa wale wote ambao mna mahusiano ya karibu na marais au viongozi wengine wakuu wa nchi, hakikisheni kwamba zoezi hili litakapoanza basi mnayatumia vyema mahusiano hayo kuweza kuwashawishi waweze kuwaondoa raia wao nchini Afrika Kusini na kujenga hasira kwa raia wao. Tukiligawa bara la Afrika tunaweza kabisa kulitawala vizuri na kuendesha biashara zetu bila hata matatizo yote yale, akasema Roberto. Kuna jambo lingine ambalo nataka kulifanya hapa, akasema Juani Castillo. Pamoja na kuleta mvurugano huo baina ya nchi za Afrika, lakini lazima tujizatiti zaidi kuanzia sasa hivi. Nina kundi langu linaitwa Black Mafia.
Hawa nitawaleta, wataweka kambi hapa Afrika Kusini na Tanzania. Kasiano utawasimamia kwa upande wa Tanzania na hapa Afrika Kusini watakuwa wako chini ya Roberto. Kazi yao hawa jamaa ni kuhakikisha kwamba biashara inakwenda vyema na yote yule ambaye ataonekanika kuwa ni kikwazo kwetu basi tunamuondoa haraka sana. Hili kundi limenisaidia sana katika biashara zangu kwa upande wa Amerika. Ni watu waliopitia mafunzo ya hali ya juu sana. Wapo waliowahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi, wapo ambao waliwahi kuwa wa mawasiliano kwa ujumla. Yaani kundi hili imesheheni wataalamu katika kila nyanja. Yeyote ambaye mnadhani kwamba ni kikwazo au ni hatari kwenu, basi hawa ndio suluhisho. Ni wataalamu wa kumaliza mambo kimya kimya, akasema. Jambo jingine ambalo nataka kuwafahamisha ni kwamba ninataka kuanzisha kampuni kubwa ya filamu ambayo itajikita katika kutengeneza filamu barani Afrika. Hii itawahusu wasanii wa bara la Afrika pekee. Black Mafia watajificha nyuma ya kampuni hiyo. Kampuni hiyo itakuwa ni kubwa na yenye ofisi yake kuu hapa Afrika Kusini na Dar es Salaam, Tanzania, lakini itakuwa inazunguka katika nchi mbalimbali za Afrika kutengeneza filamu, na hiyo itakuwa ni mojawapo ya njia nzuri ya kuweza kusambaza mzigo katika nchi za Afrika. Nitatoa ndege mbili kwa ajili ya kampuni hiyo kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wasanii wanafika sehemu mbalimbali za bara, akasema Juan Castro. Kilikuwa ni kikao kirefu sana, mambo mengi yajadiliwa katika kikao hicho, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuimarisha biashara yao ya dawa za kulevya barani Afrika. Miezi mitatu baadaye, Sindigi ubo kifika uzwe ni letu. Ilimaanisha kwamba hatuhitaji wageni kufika katika nchi yetu. Kizulu kiliendelea hapo kwamba wageni hawa wamekuja kuchukua ajira zetu. Wanaijaza mitaa yetu dawa za kulevya, wanaua watu wetu. Hatuwahitaji hapa, warudi walikotoka. Huu ni ujumbe kwa serikali kwamba hatutawavumilia tena. Kama hawawezi kuwarudisha wageni hawa katika nchi walikotoka, tutafanya hivyo sisi wenyewe. Haya yalikuwa ni maneno ya kiongozi mmoja wa kabila la Wazulu akiwa anazungumza kwa hasira kwelikweli katika mazishi ya wanafunzi watatu waliouawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kwamba ni wageni. Nyuso za watu wote pale msibani zilionyesha simanzi na hasira kubwa kufuatia mauaji yale. Kiongozi mmoja wa siasa aliyekuweko pale msibani naye akapata nafasi ya kusema neno kwa waombolezaji. Mauaji namna hii hayakubaliki na hatutavumilia kuendelea kuona watoto wetu wakiwa wanauawa kila uchao. Hatutavumilia kuona vijana wetu wakikosa ajira huku ajira zikichukuliwa na wageni. Afrika Kusini ni kwa Waafrika Kusini pekee. Hatutaka wageni ambao wanakuja kutuua, hatutaki wageni ambao wanakuja kuharibu vijana wetu, hatutaki wageni ambao wakati maelfu ya vijana wetu hawana ajira. Tunaitaka serikali kuchukua hatua za haraka sana kukabiliana na hii hali, ama sivyo sisi tuko tayari kuingia barabarani, tutapita nyumba moja baada ya nyingine, tutawaondoa wageni wote, akasema mwanasiasa yule huku akiwa anashangiliwa na kundi la vijana. Kwa siku mbili mfululizo mmoja iliendelea kutokea jijini Johannesburg. Vijana takriban 8 waliuawa kwa kupigwa risasi na makundi ya wahalifu ambayo yanadaiwa kuongozwa na raia wa kigeni. Kitendo cha serikali kukaa kimya kilizidi kupandisha hasira za wenyeji dhidi ya wageni. Wanasiasa wakapiga kelele kuitaka serikali ya Afrika Kusini kuchukua hatua za haraka kudhibiti hali ile ya mauaji ya wenyeji, lakini bado serikali haikutoa tamko lolote lile kulaani mauaji yale. Na hii ilifanya kauli za kuitaka serikali ya Afrika Kusini waondoe wageni wote nchini Afrika Kusini ziendelee kutolewa na wanasiasa na watu mbalimbali. Rais Festus Mayunguru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa rais wa kwanza kabisa barani Afrika kuibuka hadharani na kulaani kauli za kibaguzi zilizokuwa zinatolewa na watu wa Afrika Kusini dhidi ya wageni. Katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Festus aliandika, "Tumezisikia ni kauli za kibaguzi ambazo hazipaswi kabisa kufumbiwa macho na kila mpenda amani duniani. Tunaziomba mamlaka nchini Afrika Kusini kukemea kauli hizi zenye malengo ya kutugawa Afrika." Ujumbe mfupi wa Twitter aliokuwa ameandika Rais Festus Mayunguru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulifungua mlango wa marais wengine kutoka nchi mbalimbali bara za Afrika kuanza kuandika katika kurasa zao za Twitter wakilaani kauli zile za kibaguzi. Dar es Salaam, Tanzania. Wakati nchi nyingi za Kiafrika zikisimama kulaani kauli na matendo ya kibaguzi dhidi ya wageni, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampuni kubwa ya filamu barani Afrika ambayo ilikuwa na ofisi katika jiji la majiji ya Dar es Salaam na Johannesburg, Afrika ya Kusini. Watu wengi walihudhuria ufunguzi huo wa kampuni kubwa kabisa ya filamu ambayo lengo lake ilikuwa ni kukuza vipaji vya wasanii wa Afrika.
Wasanii wa filamu kutoka katika nchi za Afrika Mashariki walihudhuria kwa wingi sana katika uzinduzi huo. Wasanii wa filamu kutoka katika nchi za Afrika Mashariki walihudhuria kwa wingi katika uzinduzi huo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Teresia Tarimo alitumia fursa hiyo kulaani vikali kauli za kibaguzi za baadhi ya wanasiasa wa nchi za Afrika Kusini dhidi ya wageni kutoka katika mataifa ya Afrika. Katika uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo aliwatangazia wasanii na wote waliokuwa wamehudhuria sherehe hizo za uzinduzi kwamba filamu yao ya kwanza kabisa watakayokuwa wameanza kuicheza itakuwa ni kutoka Tanzania, ijulikanayo kama Before I Die. Aliwatambulisha baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao watashiriki katika filamu hiyo na kuwataka wasanii zaidi kujitokeza katika usaili kwa ajili ya filamu nyingine wanazotegemea kuzitoa. Nabii Kasiano Muyenzi alifuatilia uzinduzi ule akiwa yuko sebuleni katika jumba lake kubwa la kifahari. Wakati uzinduzi ukiendelea, alikuwa akiwasiliana kwa njia ya ujumbe mfupi na Roberto Zuro ambaye alikuwa anamfahamisha kile kilichokuwa kinaendelea katika uzinduzi ule, huku akipongezana kwa mafanikio yale makubwa sana. Johannesburg, Afrika ya Kusini. Hatimaye baada ya kauli za rais wa Afrika Kusini, hatimaye baada ya kauli za raia wa Afrika Kusini kuitaka serikali yao kuwaondoa wageni wote wa kutoka mataifa ya Afrika kuonekana kupuuzwa, siku ya Jumatatu asubuhi na mapema, vijana waliokuwa wamejihami kwa silaha za jadi walianza kupita katika mitaa ambao waliishi wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, wakiingia nyumba moja moja kuwapiga na kuwadhalilisha wageni hao. Biashara zao pia zikavamiwa, kuporwa na kisha kuchoma moto. Kadri moto ulivyokuwa unazidi kusonga ndivyo taarifa zilivyokuwa zinazidi kusambaa na vijana zaidi kuweza kujiunga na kundi likawa kubwa kwelikweli. Polisi wa Afrika Kusini walijaribu kuweza kuwatawanya vijana wale, lakini walionekanika kuzidiwa nguvu kutokana na wingi wa vijana hao. Taarifa za matukio ya kuvamia na kupiga wageni zikavuka mipaka ya Afrika Kusini na kuanza kusambaa kwa kasi kubwa, huku picha za kile kilichokuwa kinafanywa na makundi ya vijana zikioneshwa na kuzidisha hasira kwa raia wa mataifa mengine. Hadi ilipotimu saa 12 za jioni, tayari raia 11 kutoka mataifa ya wageni walikuwa wameshauawa na biashara nyingi za wageni zilikuwa zimechomwa moto, huku mali zao kama vile nyumba na magari kuharibiwa vibaya sana. Hofu kubwa zilitanda jijini Johannesburg, hasa kwa raia wa kigeni wanaotoka katika nchi za Afrika. Machafuko yaliingia katika siku ya 4, huku idadi ya wageni waliokuwa wameuawa wakifikia 37 na idadi kubwa wakiwa ni majeruhi. Taarifa zilipandisha watu hasira mataifa mengine ya Kiafrika na kitendo cha baadhi ya polisi kushirikiana na makundi ya vijana katika kuwapiga wageni. Rais wa Zambia alikuwa ni wa kwanza kuwataka raia wake wote walioko Afrika Kusini warejee nyumbani, ikiwa ni pamoja na kutuma ndege maalum kwa ajili ya kuwarejesha nyumbani. Hatua hiyo ilizidisha hasira na hivyo kususia bidhaa zote kutoka Afrika Kusini. Mataifa mengine 17 nayo ilitangaza kuondoa raia wake nchini Afrika Kusini na kuwarejesha nyumbani. Katika baadhi ya nchi raia wa Afrika Kusini walivamiwa na kupigwa na mali zao kuharibiwa, na katika nchi nyingine wakitakiwa kuondoka kurejea nyumbani kwao. Baadhi ya nchi ziliwarejesha nyumbani mabalozi wao. Mvurugano mkubwa ulitokea miongoni mwa mataifa ya Afrika. Ilikuwa ni ushindi mkubwa kwa mtandao wa wafanyabiashara madawa ya kulevya, kama walivyokuwa wamekusudia. Kukosekana kwa maelewano miongoni mwa nchi za wanachama wa SADC kulipelekea mipango waliokuwa wameipanga kuhusiana na kukabiliana na biashara za madawa ya kulevya kushindwa kufanikiwa, hivyo kuwapa uwanja mpana zaidi wa kuendeleza biashara hiyo bila vikwazo. Dar es Salaam, Tanzania. Mchungaji Adam Matwila akiwa katika ofisi yake akiendelea na majukumu yake, mara simu yake ikaita. Hakufahamu mpigaji, akapokea simu ile. Halo, akasema mchungaji Adam. Halo, unazungumza na mchungaji Adamu wa Twila? Akauliza sauti ya mwanamama upande wa pili. Ndio, unazungumza na mchungaji Adamu wa Twila. Nani mwenzangu? Mimi ni mkuu wa shule anakosoma mwanao Naomi Bambi. Naomi Bambi? Akauliza mchungaji Adam kwa mshangao sana. Ndio mchungaji. Hapana, sina mtoto ambaye anaitwa Naomi Bambi. Mwanangu anasoma katika shule hiyo, lakini anaitwa Zoe Adamu wa Twila na si Naomi. Mchungaji, mimi ni mgeni hapa shuleni, nina kama wiki 3 tangu niwe mkuu wa shule hii, hivyo bado sijaweza kuwafahamu hata wanafunzi wa shule hii. Pamoja na hayo, nakuhitaji hapa shuleni baba mchungaji, akasema mwalimu. Kuna tatizo lolote? Kuna mambo ambayo nataka kuzungumza na wewe, akasema mwalimu. Sawa mwalimu, nitakuja sasa hivi, akasema mchungaji Adam, na kutoka ofisini kwake akaingia garini kuelekea katika shule ya kimataifa ya wasichana anakosoma mwanae Zoe. Ni moja kati ya shule inayotajwa kuwa na gharama za juu mno nchini Tanzania. Kuna nini huko shuleni hadi wananiita niende huko? Ni mara yangu ya kwanza kabisa wananiita shuleni. Nina wasiwasi kidogo, yawezekana kuna tatizo, labda kuna malipo ambayo hajakamilishwa, lakini kwa mujibu wa nabii mkuu malipo yamekwisha kufanyika kwa miaka yote 4 atakayosoma Zoe shuleni hapo. Sasa kuna nini tena ambacho ananitia?
Akajiuliza mchungaji Adam. Haya, awezekana huyu mwalimu kwa kuwa ni mgeni amechanganya majina badala ya Zoe akazani kwamba mimi ni mzazi wa huyo mwanafunzi anaitwa Naomi. Akawaza mchungaji Adam na mara akakumbuka kwamba alikuwa na kikao na nabii mkuu Kasiano, hivyo akalazimika kumpigia simu kumjulisha kwamba ameitwa kwa dharura shuleni anakosoma naye. Kuna nini shuleni? Akauliza nabii Kasiano. Mwalimu hajanieleza, lakini inaonekana kwamba kuna tatizo kubwa haijawahi kutokea nikaitwa shuleni. Nitakujulisha tu kila kitu baada ya kufika shuleni, akasema mchungaji Adam. Alifika katika shule ya kimataifa anakosoma mwanae na kukaribishwa katika ofisi ya mkuu wa shule. Asante kwa kufika mchungaji, akasema mwalimu Sheila Sabino ambaye ndiye alikuwa ni mkuu mpya shule ile. Asante sana mwalimu. Naitwa mchungaji Adamu wa Twila, ni mhudumu katika kanisa la Injili ya Wokovu. Mchungaji Adam akajitambulisha. Nashukuru sana mchungaji na samahani kwa kukuondoa katika majukumu yako, akasema mwalimu Sheila. Usijali mwalimu, japo wito wako umenishtua kidogo kwani sijawahi kabisa kuitwa shuleni hata mara moja. Kuna tatizo lolote? Akauliza mchungaji, na kabla mwalimu Sheila hajasema chochote kile mchungaji akasema, by the way, nimejaribu kuangalia vizuri lile jina la mtoto. Ulipokuwa umenipigia uliniambia kwamba mwanangu anaitwa Naomi. Mwanangu anaitwa Zoe Adamu wa Twila, akasema mchungaji Adam. Sijakosea mchungaji, nimejaribu kupitia kumbukumbu zangu hapa, akasema mwalimu Sheila na kuchukua faili akalifungua na kusema, mwanao aliandikishwa hapa shuleni kwa jina la Zoe Adamu wa Twila na kama ambavyo kuna dai, lakini baada ya kuingia kidato cha tatu jina lake limebadilishwa na sasa hivi anaitwa Naomi Bambi, akasema mwalimu Sheila. Mwalimu, that is impossible, akasema mchungaji Adam kwamba hiyo haiwezekani, na mwalimu Sheila akamuonesha faili. Haya, mbona maajabu? Mwanangu anawezaje kubadili jina bila hata mimi mwenyewe kuwa na taarifa zote zile? Zoe ndio jina lake. Kwani sasa aamue kubadilisha jina bila kutushirikisha sisi wazazi wake? Akauliza mchungaji Adam ambaye tayari alikuwa amekwisha anza kupatwa na hasira. Mwalimu, namuomba Zoe aitwe hapa aje aeleze kwa nini amefanya haya. Mchungaji, ni kawaida kwa wanafunzi wanapofika kidato cha tatu kuchagua jina ambalo anataka kulitumia atakapokuwa yupo kidato cha nne na ambalo ndilo atakalotumia katika cheti chake cha kumaliza elimu ya sekondari. Na mwanao alichagua jina Naomi Bambi. Tutamuita na kumuuliza, lakini kabla ya hapo kuna jambo la msingi sana ambalo nimekuitia hapa. Akasema mwalimu Sheila na kuinua simu yake akampigia mwalimu mlezi wa wanafunzi, akamtaka afike ofisini kwake mara moja. Mwalimu, kuna kitu gani ambacho kimetokea hapa? Akauliza mchungaji Adam. Na mara mwalimu mmoja mwembamba mrefu akaingia mle ofisini na kumsalimu mchungaji Adam. Mchungaji hapa anaitwa mwalimu Philomena, ndiye mlezi wa watoto wetu hapa shuleni. Mwalimu Philomena huyu anaitwa mchungaji Adam wa Twila, baba mzazi wa Naomi Bambi. Mwalimu, stop calling my daughter Naomi. She's not Naomi. She is Zoe Adam. Akamaanisha kwa mwalimu, hebu acha kumuita mwanangu Naomi. Yeye sio Naomi, ni Zoe Adam. Akasema kwa ukali mchungaji Adam. Calm down Mr. Adam. Tuko hapa kujaribu kutafuta suluhisho, hivyo naomba tujaribu kudhibiti jazba. Najua kwamba jambo hili limekuwa, lakini tutapata mwafaka. Akasema mwalimu Sheila. Samahani mwalimu, ni kweli kwamba jambo hili limenishtua sana. Pole baba mchungaji. Akasema mwalimu Sheila sekunde chache akasema, baba mchungaji, nimekuita hapa kuna tatizo kuhusu mwanao. Kama nilivyokueleza kwamba mimi bado ni mgeni hapa shuleni na wiki 3 tu sasa hivi. Nililetwa hapa baada ya mwalimu mkuu aliyekuwa amepita kufariki dunia kwa ajali ya gari. Nilipata taarifa hizo, poleni sana, akasema mchungaji Adam. Siku 3 zilizopita alikuja kijana nadhifu sana hapa shuleni akiwa na gari la kifahari. Hakuwa na maelezo mengi, akanikabidhi mkoba mdogo. Nilipofungua nilikutana ndani yake kuna fedha. Nikamuuliza ni za nini hizi? Akaniambia niwaulize walimu wanafahamu. Niuliza baadhi ya walimu wachache hapa, lakini wakashindwa kunipa majibu. Kila mwalimu hakuwa tayari kuelezea ukweli kuhusu fedha zile ni za nini. Bahati nzuri alijitokeza mwalimu Philomena na kunieleza ukweli wa fedha zile. Nikashtuka sana baada ya kupewa maelezo. Fedha ile hapa shuleni iliitwa ni mshahara wa Naomi. Kila mwisho wa mwezi fedha ile huletwa hapa shuleni na mkuu wa shule huwagawia walimu wote kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Naomi Bambi anaishi maisha ya kifahari hapa shuleni. Nikajiuliza huyu Naomi Bambi ni nani? Nikamuuliza mwalimu mlezi kuhusiana na Naomi ni mtoto wa nani? Akaniambia kwamba ni mtoto wa mchungaji. Nashangaa kidogo, ni mchungaji gani ambaye anaweza kumfanyia mwanae mambo kama yale ya anasa kubwa? Mwalimu akaniambia kwamba Zoe au Naomi ni msichana ambaye amekuwa akiishi kama mtoto wa malkia hapa shuleni. Ni mwanafunzi ambaye hapaswi kuguswa au kukemewa. Mwalimu, hebu tuelezee kila kitu kuhusu Naomi. Akasema mwalimu Sheila, baba mchungaji, mwanao Zoe au Naomi amekuwa akiishi maisha ya kifahari sana hapa shuleni. Shule inafahamika kwamba ni shule ya watoto wa matajiri na ni shule yenye gharama kubwa sana hapa nchini. Lakini pamoja na utajiri wa wanaosoma hapa, bado hawajafikia maisha ya Naomi. She's the boss here. Walimu hata wanafunzi wanamuogopa kwa jeuri ya fedha alionayo. Kwanza kabisa, Naomi hali chakula cha mchana wala cha usiku hapa shuleni. Analetewa chakula kutoka katika mojawapo ya hoteli kubwa hapa jijini.
Kila unapofika muda wa chakula, gari huleta chakula chake maalum kutoka hotelini. Naomi ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka hapa shuleni. Mara nyingi amekuwa akiomba ruhusa na kuondoka hata wiki nzima. Naomi alikushaweka hadi uongozi wa shule katika kiganja chake. Mkuu wa shule aliondoka ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafaidika na fedha ya Naomi. Si mara moja amekuwa hafanyi mitihani na majaribio, lakini amekuwa akijaziwa alama za juu. Na wakati mwingine taarifa inaonyesha kwamba ni mmoja kati ya wanafunzi 10 bora, lakini ukweli tunaofahamu sisi. Sisemi uongo baba mchungaji, mwenyewe ni mmoja kati ya watu waliokula sana fedha za Naomi, kwani siwezi kabisa kukataa wakati wengine wanachukua. Mwalimu mkuu aliyepita kila mwisho wa mwezi alikuwa anapokea fedha nyingi kutoka sehemu fulani na kisha kuja kutugawia hapa shuleni walimu wote kwa ajili ya kumhudumia Naomi. Uliitwa ni mshahara wa Naomi. Hii ni siri ya walimu na wafanyakazi wa hapa, na ndio maana Naomi hapa shuleni ni malkia. Mwalimu Filomena akanyamaza baada ya mchungaji Adam kufumba macho na kuanza kufanya maombi akimwomba Mungu amsaidie ampe nguvu, kwani jambo lile lilikuwa ni zito sana kwake. Omba mchungaji. Mchungaji akaita Mwalimu Sheila na mchungaji Adam akafumbua macho. Mwalimu Sheila, imenilazimu kumwomba Mungu anipe nguvu, kwani naona kabisa kama jambo hili linataka kuweza kunishinda nguvu tu. Hebu tuendelee. Akasema mchungaji Adam na kujifuta jasho usoni. Baada ya Mwalimu Filomena kunieleza ukweli kuhusiana na zile fedha zilizotolewa zikijulikana kama mshahara wa Naomi, nilipata ushawishi wa kutaka kuyajua zaidi maisha ya binti huyu mdogo. Na je, wazazi wake fedha hizi zote za kuchezewa wanazitoa wapi? Tukampekua na kumkuta na dola zaidi ya 5,000 za Kimarekani. Jesus Christ, akasema mchungaji na kuweka mikono yake kifuani mahala ulipo moyo. Tulimkuta na simu tatu ambazo thamani yake kila moja ni zaidi ya shilingi milioni 1, lakini simu zote hizo tatu hazikuwa na line, hivyo hatujui kwamba alikuwa anazitumiaje. Tumemkuta na vitu vya thamani kubwa ambavyo mpaka sasa hivi hatujui thamani yake. Mchungaji, mimi pia ni mzazi, hivyo nimeona kwamba siwezi kulifumbia macho jambo hili, na ndio maana nimekuita hapa ili tujadili na utuhakikishie kama unayafahamu haya na kama fedha hizi zote alizonazo mwanao wa kidato cha tatu wewe ndiye ambaye unayempatia, na je, hizi fedha zinajulikana kama mshahara wa Naomi, wewe ndiye ambaye unazitoa? Akauliza Mwalimu Sheila. Mchungaji Adam akavuta pumzi ndefu na kusema, Mwalimu Sheila, hayo tunayoeleza ni kweli kabisa yanamhusu mwanangu Zoe au ni mwanafunzi mwingine? Ni mwanao baba mchungaji, ni vigumu kuamini, lakini huo ndo ukweli wote kuhusu maisha ya mwanao hapa shuleni, akasema Mwalimu Sheila. Mwalimu, nakushukuru kwa kujitoa muhanga kunieleza ukweli. Nashindwa niseme nini, na laiti kama ningelikuwa na ugonjwa wa moyo hapa ningeanguka na kufariki hapa hapa, kwani jambo hili limenishtua mno. Pole sana baba mchungaji, akasema Mwalimu Sheila. Naomba niwaeleze ukweli mwalimu kwamba mimi sihusiki na chochote kile katika hayo ambayo mliyosema. Mimi nina maisha ya kawaida tu sana. Kipato changu ni kidogo ambacho kinatokana na kazi yangu hii hapa ya uchungaji, na hakiwezi kabisa kumudu kumsomesha mwanangu katika shule kama hii ambayo ada yake tu kwa mwaka mmoja ni sawa na mshahara wangu kwa miaka 5 au zaidi. Mke wangu ni mwalimu wa shule na maisha yetu ni ya kawaida kabisa. Ninaishi katika nyumba ambayo nilijengewa na kanisa, kwani sikuweza kabisa hata kujenga nyumba ya kuishi mwenyewe. Kusema ukweli, Zoe anasomeshwa na kanisa. Upo utaratibu katika kanisa letu kuweza kuwafadhili watoto wa mchungaji na waumini wengine katika masomo ndani na nje ya nchi. Zoe alibahatika kupata ufadhili katika shule hii. Haya mambo niliyoyasikia hapa ni mazito na mageni kabisa kwangu. Siamini kama yanafanywa na mwanangu Zoe. Mungu nisaidie katika jambo hili, akasema mchungaji Adam na kuinamisha kichwa chake akachanganyikiwa. Kwa hiyo mchungaji, unatuthibitisha kwamba siwe ambaye hutuma fedha hapa shuleni zinajulikana kama mshahara wa Naomi? Akauliza Mwalimu Sheila. Mwalimu, mimi sina uwezo huo, sina fedha kuchezea kiasi hicho. Mwanangu Zoe amekulia katika maisha ya kawaida sana, na haya ambayo unanieleza ninaona kama ni hadithi tu. Sio hadithi mchungaji, ni jambo la kweli kabisa. Swali ni nani ambaye anampatia fedha Naomi zote hizi na kwa madhumuni gani? Inashangaza mtoto wa kidato cha tatu kukutwa na zaidi ya shilingi milioni 11 kwa matumizi yake tu binafsi. Baba mchungaji, mwanao anatakiwa abanwe na aseme ukweli ni nani ambaye amempatia fedha hizi zote. Lazima yupo mtu ambaye anampatia fedha, na huyo ndiye ambaye atakuwa akileta fedha hizo hapa shuleni kuja kuwagawa walimu ili kuhakikisha kwamba Naomi anakuwa huru kufanya kile anachokitaka. Na ndio maana imekuwa ni rahisi kwake kuweza kuondoka hapa shuleni kila pale anapokuwa anataka bila hata kuulizwa na mwalimu yote yule, akasema Mwalimu Sheila. Nimechanganyikiwa mwalimu, na sijui hata nifanye nini. Hebu naomba tafadhali mumuite Zoe hapa aje hapa atueleze ukweli, akasema mchungaji Adamu. Na Mwalimu Sheila akamtuma Mwalimu Filomena kwenda kumuita Zoe. Ilipita dakika 15 ndipo Mwalimu Filomena aliporejea na habari ambayo sio nzuri kabisa. Ni habari gani hiyo msikilizaji? Nadhani matatizo ya Naomi yalianzia hapa. Kule tulikokuwa tumekuta kule mara kuchoma sindano za kumbadilisha akili na vitu kama hivyo.
Ni mawazo yangu tu, lakini ukweli ulikuwaje msikilizaji? Sehemu ya 9 itatupa majibu kamili ya nini kilitokea. Anakuambia kwamba amerudi mwalimu kwenda kumuita, akirudi na taarifa ambazo sio nzuri. Taarifa gani hizo? Tukutane katika sehemu ya 9. Ukiingia Simulizi Mix app kule sehemu ya 9 ipo bila kukosa. Lakini pia ukija kule kwenye SMix app kule unaipata mpaka mwisho sehemu ya 10, lakini msimu wa pili pia unapatikana huko mpaka mwisho. Mambo ni mengi, muda unakuwa mchache, kwa tupunguze mambo ili tuongeze muda katika sehemu ya 9. Niseme bye bye. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick CK. Msikilizaji ni wewe, nakushukuru sana. Najua unanishukuru pia kwa kuletea vitu vitamu kama hivi. Tukutane sehemu ijayo.